Bwana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Poa. Wenzenu leo wamepata sare, wametoka kwenye mashindano. Nyinyi kesho mnaweza kuongoza?
Uzuri yani wa mechi yetu ya kesho imekaa sehemu nzuri sana, japo hatuingii mashabiki uwanjani, lakini sehemu ambayo iliyokaa ni nzuri. Tushinde, tusuruhusi kwetu safi, lakini kikubwa tunahitaji tuweke heshima ili tuwe katika nafasi ya kwanza pale. Yeah.
Wanasema ukiwa wa pili unakutana na mtu wa kwanza. Watu wengi wanamwogopa Berkane. Kwenu nyinyi kesho ikitokea mnafungwa mnasara, muone kama itakuwa tatizo kukutana na RS Berkane?
Siku zote Simba ndo king kwa hii michuano. Kwa hiyo lolote litakalotokea sisi tunalipokea. Tukiwa nafasi ya pili basi tutakayeenda kupambana naye tutapambana naye. Tukiwa nafasi ya kwanza vile vile tutapambana naye. Afu pia vile mkumbuke kwamba ujue Simba bado inajijenga. Kwa hiyo lolote lilotokea sisi tunakubaliana nalo kwenye timu yetu.
Gusa achia ya Mwalimu Sead Ramovic unaiongeleaje hii ya leo?
Hii gusa achia tubaki ligi kuu. Gusa achia tubaki ligi kuu. Hii ndio sehemu yao. Yaani kwenye hii michuano ni vile tu wanajipa ukubwa na baadhi ya waandishi wanawapublish basi nao wanajiona wakubwa, lakini bado sana kwenye hii michuano.
Ulitegemea kuliona hili mapema sana likitokea kwa Yanga?
Mimi nilikuja kabisa na matokeo yangu kabisa, nilikuwa nawaombea dua ndugu zangu wa Suluhu. Yaani hilo ndio nilikuwa nawaombea la.
Ndugu zako kina nani hao?
Si ndugu zangu Tepolo. Si ndio familia yangu hiyo ya UbayaUbwela. Kwa nilikuwa naombea Wasuluhu na imetokea vile vile wamesuluhu. Basi kwa hiyo matokeo ambayo nilikuja nayo kabisa. Ila ulinzi upo hapa, nisije nikachezea makofi bure.
Kwa hiyo nyinyi mmejipanga msimu huu Simba mna malengo gani hasa?
Timu yetu sisi msimu huu ni kuijenga. Hatujajipanga kama hivyo ambavyo wanavyofikiria. Waandishi washatuponda sana toka mechi zinaanza mwanzoni tu walisema Simba ni timu ambayo msimu huu inaweza ikashika nafasi ya 4. Kuna watu ambao kabisa wameitolea utabiri kabisa kwenye kuchukua kinyang'anyiro cha ligi kuu. Kwa hiyo ni mengi sana yamezungumzwa kwenye Simba. Lakini sisi Simba yetu tunasema msimu huu tunaijenga timu yetu. Kama tutapata ubingwa basi utakuwa ubingwa umekuja kwa shobo zake mwenyewe, na ligi hii michuano ya shirikisho kama tutafika hatua za mbele zaidi basi itakuwa ni pongezi kwa mwalimu. Lakini kwa msimu huu sisi timu yetu tupo katika kuijenga, na ndio maana ya UbayaUbwela.
Wana Simba kesho wakusanyike wapi kuangalia mechi? Unawaambia nini kwanza wana Simba kuelekea mechi ya kesho hiyo?
Wana Simba kesho naomba waje kwa wingi pale Mwembe Simba, maana ule Mwembe tukiita Mwembe Yanga naona kama haipendezi. Waje Mwembe Simba pale. Tutakuwa na big screen kubwa sana ambayo semaji amesema sio ina nchi ngapi ile. Kwa hiyo tutakuwa tunatizama wale litakaa pale nchi sijui elfu ngapi, alisema 3000 sijui kitu kama hicho.
Skrini la UbayaUbwela
Kwa hiyo tutakaa pale tunakula vya screen vyetu, tunaangalia wanaume wanavyoenda kuchukua nafasi ya kwanza pale kwenye nini robo finali.
Basi nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana.